La tatu, ya alahbabu fillah, sababu ya tatu yenye kuchangia kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali twajua tuona atatuhisabu, ni dhufu liman, imani yetu kwamba ni dhaifu. Pale kwamba imani yako ikiwa ni dhaifu, inakuwa ni tabu kile unachokifanya ama maasia unayoyafanya ni kwamba umependa, lakini hukumpenda Mwenyezi Mungu zaidi. Pale unapopenda lile jambo utakwenda kulifanya, lakini ikiwa wewe imani yako ni kamili, imani yako ina nguvu, ni thabit, utasema hata kama nafsi yangu yapenda usingizi, Mola anapenda mimi niamke niswali alfajiri, nitaamka. Hata kama nafsi yangu yataka kufanya maasi, zinaa na machafu, lakini Mola wangu jalla jalaluhu ndiyo amenikataza mimi, nitawachilia mbali. Sasa imani inapokuwa ni thabit, imani yako inapokuwa ina nguvu, inakubeba kufanya mazuri, utafanya yale yanayomridhisha Mola subhanahu wa ta'ala kuliko kujiridhisha nafsi yako na shetani wako. Sasa muhimu ni kwamba imani uende mbio, ujaribu ipate nguvu imani yako, utapunguza yale maasi.